Nikukaribisha tena mpenzi mtazamaji wangu katika mfululizo wa masomo ya kinanda. Leo nataka kushare na wewe chords za ufunguo F sharp au G flat ambao ni hizi button ambazo nimezishika hapa katika second inversion. Sasa tunaposema second inversion, kumbuka major scales za ufunguo huu F sharp au G flat. Hii ni moja, hii ni mbili, hii ni tatu, na hii ni nne, hii ni tano, hii ni sita, hii ni saba na hii ni nane. Sasa second inversion ni kwamba kidole cha kwanza kinatakiwa kuwa katika tano, kwa hiyo 1, 2, 3, 4, 5. Cha pili kinakuwa katika moja. Kumbuka moja ni hii hapa ambayo ndio hii hapa. Kwa hiyo na cha tatu kinatakiwa kuwa katika tatu, kwa tatu yetu ni hii hapa. Kwa sasa kodi namba moja katika ufunguo F sharp second inversion itakuwa ni hii hapa. Huku kuna F sharp, huku kuna C sharp, na huku kuna F sharp, huku kuna C sharp, huku kuna F sharp na kuna A sharp. Naona kodi namba mbili itakuwa ni hii hapa, itakuwa namba mbili. Huku kuna G sharp, alafu kuna D sharp na G sharp, huku kuna D sharp, kuna G sharp, alafu kuna B. Naona kodi ya tatu, huku kuna A sharp, hapa kuna F, alafu kuna A sharp. Mkono huu kuna A sharp, kuna F, kuna A sharp. Alafu mkono wangu wa kulia kuna F, kuna A sharp, alafu kuna C sharp. Hii hapo. Alafu hii namba nne. Hii namba nne. Namba nne yangu huku kuna B, kuna F sharp, alafu kuna B. Mkono wangu wa kulia kuna F sharp, kuna B, alafu kuna D sharp. Kodi namba tano ni hii hapa. Huku kuna C sharp, kuna G sharp, alafu kuna C sharp. Huku kuna G sharp, kuna C sharp, alafu kuna F. Kodi namba sita ni hii hapa. Kodi namba sita, huku kuna D sharp, kuna A sharp, alafu kuna D sharp. Mkono wangu wa kulia kuna A sharp, kuna D sharp, alafu kuna namba moja, yani F sharp. Namba saba hiyo hapo. Huku kuna F, kuna B, alafu kuna F. Mkono wangu wa kushoto kuna B, kuna F, alafu kuna G sharp, alafu ni namba moja au higher octave. Hii hapa ni F, hii ni C, hii ni F sharp, C sharp, F sharp, C sharp, F sharp, A sharp. Asante kwa kuendelea kunifuatilia na kunitazama, nikutakia kila la heri.